Sana siku ile Adamu alipofukuzwa Edeni, alifungasha mizigo yake akaanza safari na mkewe Hawa. Naiwaza sana siku ile Adamu alipofukuzwa Edeni, alifungasha mizigo yake akaanza safari na mkewe Hawa. Ilikuwa safari ya huzuni, majonzi, masikitiko. Ilikuwa safari ya huzuni, majonzi, masikitiko. Tuikataeni dhambi, tuikwepeni dhambi, matokeo ya dhambi, machungu, maombolezo. Tuikataeni dhambi, tuikwepeni dhambi, matokeo ya dhambi, machungu, maombolezo. Walipotoka mle Edeni, waligeuka ili waitazame, wakaona upanga wa moto ukizunguka tena huku na kule. Walipotoka mle Edeni, waligeuka ili waitazame, wakaona upanga wa moto ukizunguka tena huku na kule. Badala ya utukufu ule, wakaona hasira ya Mungu. Badala ya utukufu ule, wakaona hasira ya Mungu. Tuikataeni dhambi, tuikwepeni dhambi, matokeo ya dhambi, machungu, maombolezo. Tuikataeni dhambi, tuikwepeni dhambi, matokeo ya dhambi, machungu, maombolezo. Walipokuwa wakitembea, wakakumbuka ile ladha ya tunda, wakaanza kuyatafakari macho. Dhambi ni tamu unapotenda, lakini mwisho huzuni. Tuikataeni dhambi, tuikwepeni dhambi, matokeo ya dhambi, machungu, maombolezo. Tuikataeni dhambi, tuikwepeni dhambi, matokeo ya dhambi, machungu, maombolezo.
Bwana Yesu asifiwe. Waimbaji, Mungu awabariki sana. Kila siku mkiimba mnaleta wimbo ambao una ujumbe wa pekee wenye mguso wa ajabu. Mungu aendelee kuwatumia sana. Tuikatae nini? Dhambi. Nadhani huo ndio ujumbe wao mkubwa, kwamba tuikatae dhambi. Tuliendelea kuangalia jinsi ambavyo Mungu ameamua kutuletea nuru kupitia Yesu Kristo, ambaye Yesu Kristo tumemwona ndiye nuru mwenyewe, Mungu katika mwili ambaye amekuja kutupatia habari njema. Na tumegundua ya kwamba anaendelea kujifunua kila siku katika maisha yetu ili tuweze kumfahamu. Niliahidi ya kwamba tunaanza mada mpya, ambayo mada hii itakwenda mfululizo mpaka tutakapomaliza mikutano yetu. Ni mada muhimu sana. Nilitamani tuanze kuelewa jinsi ambavyo Mungu anatupenda na tujali, akatupatia mafunuo haya aliyotupatia kuhusu Yesu Kristo. Sasa tunaanza kuangalia kitu muhimu sana katika maisha ya kila mtu. Na somo la leo lina kichwa kinachosema Mungu anapoongea na wewe. Mungu anapoongea na wewe. Na wakati mwingine nilitamani ukipatia kichwa kingine tena ambayo inasema Mungu anafananaje, lakini vyote vimebebwa katika somo la siku hii ya leo. Na kwa sababu ni somo nyeti na ambalo linahitaji sana kulielewa kwa masikio ya ndani kuliko masikio ya kawaida, ni waombe wote tusimame tuweze kuomba uongozi wa Roho Mtakatifu ili kuweza kuelewa vizuri somo la leo na tutakapoendelea hadi mwisho wa kambi hili. Tuombe. Asante Yesu kwa neema yako, maana tunaanza sasa kuingia katika mada mpya, namna ya kusikia unapoongea na sisi. Hakuna awezaye kufafanua maneno haya usipomjalia wewe. Hivyo nakusihi ukanijalie kueleza vizuri, ukawajalie kusikia na kuelewa. Kila mmoja mfikie katika uelewa wake na lugha ya kwake, ili aelewe, na baadaye ni uzima wa milele. Neema yako inatosha. Kwa jina lako Yesu tumeomba na kuamini, amen. Mungu anapoongea na wewe. Mungu amekuwa akiwasiliana na viumbe vyake siku zote kwa njia nyingi na kwa namna nyingi. Hii ni sentensi ya kwanza ambayo natamani uweze kuisikia. Mungu amekuwa akiwasiliana na viumbe vyake siku zote kwa njia nyingi na kwa namna nyingi. Binadamu alidhani ya kwamba ni yeye peke yake ambaye Mungu anaongea na yeye. Lakini kila kiumbe ambacho kimeumbwa na Mungu, kuna namna ambavyo Mungu anawasiliana na kiumbe hicho. Na viumbe hawa wanamuelewa Mungu anapoongea. Inachonisikitisha ni kwamba wakati mwingine mwanadamu ndiye ameshindwa kumsikia Mungu anapoongea. Ilitakiwa mwanadamu ndiye awe wa kwanza kumwelewa Mungu kuliko hata viumbe wengine. Kuna vitu ambavyo wanaviita hurricanes. Ni majanga kama upepo au vimbunga ambao vinatokea duniani mara kwa mara. Vimekuwa na mdahalo mwingi sana vyanzo vyake. Wanasayansi ukiongea nao watakwambia vyanzo vyake kisayansi, lakini watu wa dini watakwambia mara nyingi vimbunga, majanga ya vimbunga yametumika kama ujumbe ambao Mungu anautumia kuwafikishia wanadamu mara nyingi sana. Sasa mimi ninaamini zaidi upande wa wanathiolojia kuliko wanasayansi, ya kwamba hizi hurricanes zote zimekuwa ni ujumbe. Mungu anatuma ujumbe duniani. Kwa mfano, mnakumbuka kuna kitu kinaitwa tsunami. Mnakumbuka eh? Naongea na watu au na binadamu? Mwalimu yeyote anatamani wanafunzi wake wawe wanamjibu. Mshike mkono jirani yako, mwambie pastor anapenda tumjibu. Ndio najua naongea na watu. Sikiliza sasa. Tsunami mnaikumbuka? Ehe. Wakati imetokea tsunami, inaaminika ya kwamba kuna matukio machafu yalikuwa yanaendelea katika fukwe za bahari. Kwa hiyo wakati imetokea, ilisomba watu wengi ambao walikuwa hawana dhana ya Mungu katika akili zao. Lakini maeneo mengi ambayo hutokea matukio kama haya ni zile nchi, baadhi ya nchi hizi, sio zote, ni nchi ambazo zimefikia kiwango cha kukataa uwepo wa Mungu.
Kwa ni ujumbe ambao Mungu anautuma. Sikiliza sentensi hii ya pili. Viumbe vyote vilivyoumbwa na Mungu vinawasiliana na Mungu. Wanyama wamekuwa wakipata ujumbe wa Mungu kupitia binadamu au moja kwa moja toka kwa Mungu. Na pozi kidogo. Wanyama wamekuwa wakipokea ujumbe wa Mungu kupitia kwa binadamu au wakati mwingine Mungu ameongea na wanyama moja kwa moja. Unaweza ukasema, mchungaji, nipatie mfano ili niweze kukuelewa. Ni hivi, wakati wanyama wanaingia kwenye safina, waliambiwa na nani waingie? Mjumbe gani alitumika kuongea nao? Nuhu. Nuhu aliambiwa na nani? Kwa hiyo mjumbe wa kwanza kabisa kupokea ujumbe alikuwa ni mtu, akaufikisha kwa wanyama. Tuko sawa? Angalia tukio lingine kwenye kitabu cha Yona 2 sura Yona 2 fungu la 10. Utasoma kwa muda wako. Sasa hivi wewe andika tu, nifuatilie tupelekane na muda wetu. Yona 2:10, Biblia inasema Mungu akaongea na yule nyangumi. Na kuuliza swali, nyangumi alisikia ujumbe wa Mungu kupitia kwa mtu au alisikia moja kwa moja? Moja kwa moja. Mungu aliongea na nyangumi moja kwa moja. Mnakumbuka kuna mtawala mmoja, nabii mmoja ambaye alikuwa anakwenda kuwaloga wana wa Israeli. Mnamkumbuka? Alikuwa anaitwa nani? Balaam. Nani ambaye aliongea na yule punda wake moja kwa moja? Malaika wa Bwana. Ujumbe ulipitia kwa malaika ukafika kwa punda. Kwa kuna wakati Mungu anaongea na viumbe wake moja kwa moja, au kuna wakati anapitia kwa mwanadamu. Sikia hii, viumbe vyote vilivyoumbwa na Mungu vinawasiliana na Mungu. Hii lazima uiweke akilini mwako. Lakini katika masomo haya mpaka mwisho nitakuwa na kuonyesha jinsi ambavyo Mungu anaongea na wewe. Hii ilipelekea nikaandika kitabu kimoja ambacho kimetoka mwaka huu. Bado, yani sio kwamba ni cha zamani, ni mwaka huu kimetoka. Kinaitwa Namna ya Kuisikia Sauti ya Mungu. Kwenye kitabu hiki nimeelezea vitu vingi ambavyo huenda katika masomo haya sitavigusa vyote, lakini vile vya kwanza kabisa nitakufundisha na vingine huenda utavipata kwenye kitabu hiki. Tumekuja na nakala chache kidogo pale utazipata, lakini sikia hii, Mungu ni nani na mwanadamu ni nani? Nitazame sasa tofauti ya wewe. Sisi wote hapa ambao tunaendesha magari ni madereva, lakini hatujui magari yanavyofanya kazi. Na kuna madereva makundi mawili, kuna madereva wa familia, kuna madereva kitaaluma. Mwisho wa kunukuu. Sio kila dereva taaluma yake ni udereva. Hapana. Kuna madereva ambao wao kitaaluma wamesomea udereva, na kuna madereva ambao ndio akina mimi hapa, tuna leseni za kuendesha familia. Nipungie mkono kama unaanza kunielewa. Sikiliza sasa. Vivyo hivyo, wewe ambaye unajua kuendesha gari, kuna vitu vingi kwenye gari huvijui, lakini fundi anavijua. Hata mafundi pia wana madaraja. Kuna fundi anajua kutengeneza Land Rover tu. Yeye ni mtaalamu wa Land Rover. Ukimletea gari ya kisasa ataharibu. Msinione hapa nilipo, mimi nimeshaingizwa hasara ya milioni 3.4 na fundi. Kata kila kitu, gari kakaanga injini kabisa. Na yeye ni fundi. Ni fundi kwa magari saizi yake. Ukimpelekea mandolini anaweza. Ukimpelekea Land Cruiser ya mwaka 93 anaweza. Ila ukimpa gari ya 2006 kwenda mbele anaona doti. Ila kukiri kwamba hawezi, hakiri. Bora na yeye achokonoe akuharibie vitu. Sasa unisikie. Ili uweze kujua Mungu anavyoongea, lazima umsikilize Mungu aliyekuumba akuambie anaongeaje na wewe. Na ili uweze kumsikia Mungu anavyoongea, lazima umjue Mungu ni nani. Hapa tulipo tuongee ukweli, tuache unafiki. Asilimia kubwa ya Wakristo ukauliza Mungu anafananaje, Mungu ni nani, Mungu yukoje, Hakuna anayejua, na kama wako wanaojua ni wachache kabisa. Maana walisikia mafungu wanasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa bahari na ndege wa angani. Kwa ukiwauliza, Mungu anafananaje? Nakwambia nikijiangalia mimi naona jinsi Mungu anavyofanana. Nao nawauliza maswali, nijibu. Kama unasema Mungu anafanana wewe, wewe una pua, na Mungu je ana pua? Maana pua yako ni ili unuse, ni ili uweze kupumua usife. Mungu hapatwi na mauti, anahitaji pua ya nini? Mshike mkono jirani yako, mwambie unaanza kuelewa au unalewa. Ukiniambia kwamba unafanana na Mungu, na mimi nakwambia sawa, Biblia imekwambia umeumbwa kwa sura ya Mungu na mfano wa Mungu, si ukatalii. Swali, wewe una tumbo, je, Mungu naye ana tumbo? Tumbo lako ni ili tunze chakula, limeng'enye, lisambaze kwenye mwili ili usife. Mungu naye anakula nini? Habari ya jioni. Kwa hiyo kabla ya kuanza kusema Mungu anaongea na mimi, lazima ujue anafananaje. Ukijua jinsi anavyofanana itakusaidia. Mungu ni nani hasa? Sikiliza hii. Mungu sio kiumbe, maana hajaumbwa. Yeye ndiye aliyeumba kila kitu. Mungu hana mwanzo wala mwisho, pia hana umbo kama la mwanadamu, japo kuna wakati amejieleza kwamba ana umbo kama la mtu. Na pozi kidogo ili ingie akilini mwako. Utamwona kuna mahali amejitaja kama mtu, anakuambia utanijengea hekalu la namna gani? Maana dunia ndiyo sehemu ya kuweka miguu yangu, si ndio hivyo eh? Sasa unaweza kusema hey, Mungu ana miguu, na mimi nakukubalia, sawa, nikubali kwamba ana miguu, na kuuliza anaiweka wapi? Ili twende hapo kwenye hiyo nchi, kwenye miguu ya Mungu. Na kama kungekuwa kuna taifa hapa duniani ambako miguu ya Mungu ipo, hilo taifa lingekuwa tajiri kupokea. Kama kungekuwa kuna eneo ambako pindo la vazi lake linakaa, basi watu wangejaa humo ili angalau kuligusa wapone magonjwa yao. Nipungie mkono kama unaanza kupata picha sasa, angalau kidogo. Sikia sasa, hivi Mungu anafananaje basi? Waisraeli kuna wakati walimbishia Musa. Kila wakati Musa anaambia Mungu ameniambia, Mungu ameniambia. Wakakaa kikao, wakaambia wewe mzee usitudanganye. Kuna vitu unatengeneza vya kwako, unatuambia Mungu ndio amesema. Sasa mgogoro uko wapi? Anasema tunataka na sisi tukamsikie. Musa akamwambia Mungu, hawa jamaa wanataka wakuone. Mungu akamwambia hamna tabu, waambie waje. Siku tatu wajitakase. Chukua kila kabila mtu mmoja mmoja. Tabora kuna makabila mangapi hapa? Hata idadi haijulikani. Kwa hiyo chukua Mnyamwezi mmoja, chukua Mha mmoja, chukua Mgogo mmoja, kila kabila moja moja wakapanda. Kufika pale Mungu akamwambia Musa, we njoo huku. Akaenda akamwambia jamaa wamefika, wako hapo. Ukienda mahali ukiambiwa, ukikuta mwenzako anachukuliwa mpaka chumbani, jua hilo ni tangazo kwamba huyu yupo karibu na hii familia kuliko wewe. Haleluya. Hiyo ni status. Ile Mungu tu anatoka, naongea kwa jinsi ya kibinadamu. Huenda akawaambia tu habari zenu. Wewe moto, radi, tetemeko, moshi, na huenda kipande cha jiwe kikavunjika, huenda. Na wakaona kitembea juu kinavuma. Vu, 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 vu. Wakamwambia Musa, kama hivi ndivyo anavyoongea, endelea kuongea naye, utatukuta kwenye mahema huko chini, tuletee ripoti, maana hatuwezi kumsikiliza. Kwanza Musa, we ni shujaa, unamsikiaje mpaka anapoongea anamaliza namna hii? Nikwambie, kila mtu aliyeko hapa ana picha yake ya Mungu katika akili yake. Kila mtu. Kuna watoto fulani waliambiwa, hebu choreni picha ya Mungu. Walikuwa ni watoto wa nasari. Choreni picha ya Mungu. Kitu cha ajabu ambacho kilinishangaza, watoto wetu wana picha ya Mungu nzuri kuliko watu wazima. Watoto wote waleta picha zenye sura tofauti, lakini kuna kitu kilifanana wote. Wote katika picha waliochora waliweka alama ya love, kwamba Mungu ni upendo. Haleluya.
Wakaambiwa karatasi hizo hapo, choreni picha ya shetani. Wewe wote walichora mwenye mapembe, mwingine anatoa moto, mwingine anamkia, kila mmoja aleta picha yake. Lakini swali liko pale pale, hivi sisi wote ambao tuko hapa hatuwezi kujua Mungu anafananaje? Kumbukumbu la Torati sura ya 4 fungu la 12. Sikiliza maneno haya. Bwana akasema nanyi kutoka kati ya moto. Si mnakumbuka hiyo habari eh? Akasema nanyi kutoka kati ya moto, mkasikia sauti ya maneno, lakini hamkuona umbo lolote, sauti tu. Musa anawakumbusha, anaambia sikiliza, Bwana aliongea na ninyi katikati ya moto, kutoka kwenye moto mlisikia sauti ya Mungu. Lakini sikia, sauti yake mlisikia, maneno yake mliyasikia, lakini umbo hamkuona. Sikia fungu la 15 hadi la 16 katika kitabu cha Torati sura ya 4 fungu la 15 na 16. Sikia maneno haya: jihadharini nafsi zenu basi, maana hamkuona umbo la namna yoyote siku ile Bwana alivyosema nanyi kutoka kati ya moto. Msije mkajiharibu nafsi zenu, mkajifanyia sanamu ya kuchonga, mfano wa sura yoyote, mfano wa mwanamume au wa mwanamke. Na waulizeni swali, Mungu anafanana na mwanamume au na mwanamke? Eh? Hana umbo. Hamna. Ndio maana hata ukisikia watu wanagombana hivi, nani mwenye haki ya kuhubiri mimbarani, mwenye jinsia ya kiume au ya kike? Kwani Mungu ana umbo gani? Mshike mkono jirani yako, mwambie kaa chonjo. Hivi Mungu anafananaje? Ndio swali la msingi. Anasema hamkuona umbo lolote, mjihadhari, msije mkatengeneza kasanamu fulani mkasema Mungu anafanana namna hii. Mjihadhari kabisa. Sasa picha ya Mungu inategemea mwalimu aliyekufundisha. Alikufundisha Mungu gani? Kwa mfano, ukamleta hapa askari, mtu ambaye amepiga vita, amezeeka, amekuwa kamanda kwa miaka, jemadari, jenerali David Msuguri, akageuka awe mchungaji, aanze kuhubiri hapa juu, atawaletea picha ya Mungu mpiganaji, Bwana wa majeshi, kamanda wa vita. Ndio picha yake aliyonayo, maana anamuona alivyomuokoa vitani. Kila mmoja na sura yake. Mungu yukoje? Kitu cha msingi sana hiki. Mungu yukoje? Ili swali ukilijibu una majibu mengi kwenye maisha yako. Yohana sura ya 4 fungu la 24. Mungu yukoje? Ili akikatiza hapo seme ndio huyo hapo. Mungu yukoje? Yohana 4:24 anasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Sasa nataka hilo fungu mlifungue wote sasa, maana hitaji mlisome kwa sauti kubwa wote mlioko hapa. Yohana 4:24. Kama umefika sema amina. Kama hujafika sema nisubiri. Ongeza speed. Yohana 4:24. Nataka muisome wote kwa sauti, naanza kuhesabu sasa. 1, 2, 3. Twende. Ehe. Ehe. Ukitaka ujue watu ambao darasa la 3 kwenye imla walikuwa wanachemsha, waambie watu wasome kwa pamoja. Kuna wataalamu wa kudandia maneno. Bala kusema Mungu ni roho, anasubiria tu ile ukianza roho anajua atataja roho, kwa anavizia kule mbele ho. Sikia. Mungu ni roho, nao wanaomwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na nini? Na kweli. Ibada yako ili iwe ibada nzuri ambayo Mungu anaweza kuipokea, ambayo Mungu anaweza kuisikia, lazima iwe ni ibada ya rohoni na katika ukweli. Ndio maana kabla ya kuangalia Mungu anaongeaje, lazima tujue anafananaje.
Ukiona watu wanagombania kwamba amekosea nini, ilitakiwa tupige magoti kwenye hilo ombi. Hamjui Mungu anafananaje. Hajajua Mungu ni roho. Hajajua kuna watu ambao wanapiga magoti ya mwilini lakini ya rohoni hawajapiga. Hajajua kwamba kuna watu wamevaa sketi ndefu kanisani lakini rohoni wana vimini. Nipungie mkono kama unaanza kunielewa sasa. Hajajua kabisa kwamba haijalishi sadaka imetolewa mwishoni au imetolewa mwanzoni. Kilichopo ni nini? Roho ya mtoaji ilikuwaje? Haleluya.
Amina.
Ukishaanza kuelewa hivi, hutakuwa na mgogoro na taratibu za ibada. Mimi niliwahi kwenda mahali kwenye makambi Wasabato hao hawa kabisa, mpaka nilichoka. Nilienda kule nikashangaa, wananiambia mimi ndio mhubiri wa siku hiyo. Wakaniambia nenda ukasome fungu kuu. Ni nchi ya Afrika tu hapa hapa. Nikamwambia kule kwetu anayesoma fungu kuu ni mtu mwingine. Wasema hapa kwetu anayesoma ni mhubiri. Nenda. Nikaenda nikasoma, na kule wanapima wale watu si, yani kwa mfano mhubiri wa kule akija hapa kwetu anaweza akashindwa kuhubiri. Kwa nini? Wao ili wajue kwamba umeelewa lazima umjibu. Kwa hiyo nilivyosoma fungu kwa mara ya kwanza nikashangaa, nasoma fungu kuu, nikashangaa ndume imesimama kule inapiga kelele, sema yes pastor. Nimekosea wapi? Wale jamaa ukihubiri nilishangaa, unahubiri unaongea point, anasimama mtu pale katikati anakuambia rudia hiyo, rudia, rudia, rudia. Huku kwetu tumezoea ukihubiri watu wananyamaza kimya, ndio utakatifu. Lakini ukijua Mungu ni roho, huwezi kusumbuliwa. Haleluya.
Amina.
Kuna kingine walifanya siku ya kufunga kambi, sitakisema hapa, maana kwa kuwa imani yako haijakomaa unaweza ukakwazika. Hata mimi nilitaka kukwazika. Wakaniambia kaa pale utulie, tunakujua, kaa hapo, acha tufanye vyetu. Mungu atusaidie sana. Mungu ni roho. Sasa swali linakuja, roho ikoje? Roho inafananaje? Sitaki nitoe majibu yangu, nataka tuangalie Biblia itupatie majibu. Sasa naomba mnikubalie ya kwamba ili twende speed nzuri, nyie kazi yenu iwe ni kuandika hii mafungu, mtayahakikisha vizuri ili nisome kwa haraka. Tumekubaliana?
Ndio.
Twende sasa. Luka 24 fungu la 37 hadi 39. Anasema wakashtuka wakaogopa sana, wakidhani ya kwamba wanaona roho. Ilikuwa ni baada ya ufufuko wa Yesu. Jamani, tuongeeni ukweli, hata kama ingekuwa ni wewe ungeshtuka. Mmemzika mtu juzi, unamkuta chumbani, unafanyaje?
Utakimbia.
Yaani mmezika kabisa, unakisha mmezika kabisa juzi, alafu unafika kwenye ibada tu hapa, mmezika mwimbaji wenu mnamjua kabisa kabisa, mnamkuta amevaa uniform, anataka kujiunga na kwaya imbe. Utakuta waimbaji wanaondoka mmoja baada, ndipo utajua wale wanasema popote na Yesu ndio hawa au ni wengine. Sasa siku hiyo wanajua Yesu amekufa na wamezika. Habari ya kufuka kwake walikuwa wako makini sana, wakashtuka wako naye ndani. Biblia inasema wakashtuka wakaogopa sana, wakidhani ya kwamba wanaona roho. Akawaambia, mbona mnafadhaika? Naomba unitazame nikutafsirie nini kufadhaika. Yaani maana yake ni watu ambao kukuambia wameogopa hawataki, maana ni watu wazima. Umewahi kuvamiwa na jambazi alafu wewe ndio baba hapo nyumbani na watoto wapo, unawaza nikipiga yowe watanionaje? Kwa inabidi wakasani, ingieni, jificheni, jificheni, jificheni. Wanaificha, wanajifunga, wanaambia alo, samahani kaka, niachie tu na watoto jamani, ndugu yangu niachie, ili wasione na wewe ukiomba. Ni mfadhaiko huo. Wanashangaa kumwambia Yesu kimbia hawawezi, kumkemea wanaogopa, wako katikati, milango imefungwa, pa kutorokea hakuna. Vijana wa kisasa wanakuambia umewekwa mtu kati, dirisha limefungwa, huna pa kutokea, uko hapo hapo. Alafu kile kitu ambacho unakiogopa kinakuongelesha. Anakuambia leo habari za nyumbani, unakimbia unaenda wapi? Wakati nachunga kule Kitunda, Kuna mama mmoja ni bibi wa Kikuria, ameshika dini sana. Sasa kijana wake ameacha dini, anakunywa pombe. Kila akija ananifuata, sema mchungaji, tumuombee huyu aweze kubadilika. Ile kijana anamuita, anambia pastor, mimi nimezaliwa kwenye dini, kuna siku nitarudi tu. Siku zimeenda. Siku moja saa 11 asubuhi nakuta mwanaume huyo shop. Ananiambia mchungaji, nimekuja. Nikamwambia vipi? Ubatizo baba. Ananiambia ubatizo wa asubuhi asubuhi. Anasema kama upo niko tayari. Nini kimekukuta? Anasema ngoja nikusimulie. Jana nimepiga pombe zangu niko njwe. Anasema ile natoka navuka, kuna sehemu hapo tunaita Mwanagati kule Kitunda Dar es Salaam. Naenda Mwanagati, nimevuka kwenye korongo hapo karibu na Kitunda shule hapo. Anasema ile nafika kwenye korongo nikakuta ndume imekaa. Imekaa mwisho wa korongo na miguu iko mwisho wa korongo upande huu. Anasema kwa nilivyofika tu nilivyoiona hivi, anasema pastor, pombe zikakata. Nataka madaktari wanisaidie. Hivi walevi wanajidai au ni halisi? Anasema unajua, nikahisi kama macho yangu yamevalishwa kitu cha ziada, nikafuta namna hii. Niangalie vizuri, sema kutazama nakuta ndume imetulia, alafu imeshika sigara inavuta. Nikamuuliza kama urefu wa hiyo ndume ni kutoka huko kuja huko, sigara ni size gani? Anasema hata sikuangalia size ya sigara. Ehe, ikawaje? Anasema nikaamua kurudi Kitunda shule kwa speed. Anasema jamaa likaniongelesha, linasema sasa ukikimbia unakimbia mpaka wapi? Yaani kwa lugha rahisi, hatua yangu moja si nimekufikia. Anasema mwisho nikaamua kupita chini ya miguu ya hili jamaa, nikatokeza upande wa pili. Anasema kufika upande wa pili kuna sehemu inaitwa Kibeberu. Anasema pombe zimekata zote. Anasema nikaamua kama nimepona kuona huo mzuka sijafa, narudi kanisani. Wanafunzi wa Yesu usiwashangae, wanajua wamemzika, alafu wanakuta yuko hapo, alafu eti anawaambia mbona mnafadhaika na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu? Tazameni mikono yangu na miguu yangu, ya kuwa ni mimi mwenyewe. Swali, nani wa kujitoa mahanga aende aguse? Unaweza kusogea hapo? Kuna kamuvi fulani ka clip sijui mmekaona kanasambaa mitandaoni. Kajamaa mmoja alichungulia eneo la makaburi, kaburi liko wazi. Amekuta kaburi liko wazi, akasogea. Ile anatazama namna hii, mkono ukatoka ukampiga kofi, pa, akarudi haraka sana. Sasa hatujui kweli kulikuwa na mfu au ni mtu. Sisi hatujui. Nani ajitoe mhanga aende kugusa huo mwili? Kila siku mnamsema Tomaso ni mbaya, lakini ndiye wa kwanza. Haleluya. Sikia sasa, anasema tazameni mikono yangu na miguu yangu, ya kuwa ni mimi mwenyewe. Sikia, nishikeni shikeni muone, kwa kuwa roho haina mwili na mifupa kama mnavyoniona mimi kuwa nayo. Umesikia vizuri? Roho haina mwili wala nini? Mifupa. Sura ya Mungu inamaanisha mwili wa ndani wa mwanadamu unaotofautishwa na mwili wa nje. Unasema sijakuelewa. Yaani wewe hapo ulipo kuna wewe ndani na kuna wewe nje. Ni vitu viwili tofauti. Tunaposema wewe umeumbwa kwa sura ya Mungu na mfano wa Mungu, sio katika mwili wako, ni katika roho yako. Haleluya. Ndio sababu hata ukienda kuzika mtu, sijawahi kusikia hata siku moja watu ambao hawatumii hili neno. Kama maiti imechelewa, wanakuambia mwili wa marehemu umechelewa. Niko sawa? Haya. Hebu njoo mmoja. Njoo tusikuulizi swali, nataka kutolea tu mfano. Njoo tu. Yeyote. Haraka haraka. Na dakika 14 nimalize. Simama hapa hivi hapa. Unataka uje huku mbele, ni sawa tu. Nani ajue huenda ukawa pastor miaka ijayo. Haya, huyu bwana anaitwa nani huyu? Kocha.
Kocha Edson.
Papi au kocha?
Kocha.
Haya.
Nimeshika nini jamani? Cha nani? Cha kocha. La nani? Wa nani? La nani? Huyo kocha ni nani ambaye vitu vyote hivi ni vya kwake? Rudi. Mmeshaanza kuelewa kwamba kuna mwingine anayemiliki hivyo vitu, lakini huyo mwingine hawezi kuonekana, maana roho haina mifupa na mwili. Haleluya. Yaani wewe ninavyokuona hapo, kuna wewe naye kuona nje, lakini kuna wewe ndani. Kwa nje tuna usanii mwingi, lakini kwa ndani tuna uhalisia. Nje usanii. Sio kila mtu aliyefumba macho anaomba. Unaweza kusema pastor, ukitaka nikuelewe vizuri, nipe ushahidi wa kimaandiko ya kwamba mimi niko mara mbili, nakupa ushahidi. Andika Wakorinto wa kwanza sura ya 15 fungu la 44. Andika. Paulo anasema hivi, hupandwa mwili wa asili, hufufuliwa mwili wa roho. Umeisikia hiyo?
Ndio.
Narudia tena. Hupandwa mwili wa asili, hufufuliwa mwili wa roho. Sikia sentensi inayofuata. Ikiwa uko mwili wa asili na wa roho pia uko. Haleluya.
Amina.
Sikia sasa. Nitakupa ushahidi wa kutosha mpaka tufunge, utanielewa vizuri. Na kuuliza swali. Wewe hapo ulipo, unapokasirika, uso ndio unaouma au ni ndani? Matokeo tunayaona wapi? Alivyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo nje. Mungu atusaidie sana. Na hata kama ukajidai unaleta usanii, kuna siku halisia tutakufahamu tu. Ndio maana hawa mabinti na wavulana ambao wanaingia kwenye uchumba miezi 3, wanaingia kwenye ndoa, na wahurumia sana. Ni rahisi kwenda na msanii miezi 3 akakufanyia usanii wote. Na kuna wasanii wazuri wanaenda mpaka miezi 6. Kuna wasanii wanaweza kwenda mpaka mwaka. Siku mkiingia kwenye ndoa ndipo makucha yanatoka. Utaanza kuona rangi halisi. Ni bora kuchelewa kuliko kuwahi uumie. Hata hivyo mtu anakuambia nimechelewa kuoa, nimechelewa kuolewa. Huwa anauliza unawahi wapi? Maana ukisema nimechelewa kuna mahali unawahi wapi? Pata mtu sahihi. Haleluya. Maana mtu halisi sio nje, ni wapi? Ndani. Sikiliza hii. Kwenye kitabu cha Yohana sura ya 3 fungu la 6, Yesu anatofautisha vitu hivi viwili. Anasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni nini? Ni roho. Ni vitu viwili tofauti. Kuna mwanamitindo mmoja kule Australia, ni mwanadada, mwanamitindo mzuri kabisa, yuko safi kabisa, mwanamitindo. Aliolewa na jamaa mmoja mwenye pesa zake. Sikia, huyu mwanamitindo ni mtu maarufu kule Australia, ambaye katika matukio ya kibiashara, wakihitaji kufanya biashara makampuni, lazima wanamtumia yeye. Sasa akapata ajali ya moto, akaungua 75% ya mwili wake. Sio yule binti ambaye alikuwa anavutia tena. Ukimuona wakati huo akikatiza barabarani, huwezi kujua ndio yeye. Ameharibika kabisa kabisa, kila kitu, nywele zimekwenda, uso umeharibika, macho yameungua, kwisha kabisa. Wakajaribu kubandika bandika ngozi za bandia, ilishindikana, ameharibika. Siku moja pakawa na sherehe kubwa Australia, mume wake akaalikwa. Mume wake ni mtu maarufu na yeye anaheshimika. Wakamtandikia zulia jekundu, akawa anaingia. Watu wanasubiria waone atakuja na mke yupi. Kijana mtanashati kama yule, anayejulikana kama yule, mwenye fedha kama yule, leo anakwenda na nani? Waandishi wa habari wamesubiria, Kamera zimetegwa, wakashtuka. Anaposhuka kwenye gari, amemshika mkono yule mwanadada aliyeungua 75%, hatamaniki, lakini ndiye amemshika mkono, anaingia naye kwenye sherehe. Baadaye sherehe ikaisha, wakatoka waandishi wakawahi kumhoji yule jamaa maswali. Wakamwambia, vipi, unaonaje sherehe ya leo? Akasema ni nzuri sana. Akasema lakini tukuulize swali, hutajisikia vibaya? Akasema uliza lolote lile. Akasema swali la kwanza, imekuwaje leo umekuja na yule jamaa akatabasamu akamwambia, nilijua mtaniuliza hivyo, lakini nataka kuwaambia nilioa roho yake, sikuoa mwili wake. Kilichoungua ni mwili, ila roho iko pale pale. Hili ni gumu kwa kijana leo kuelewa kwamba unaweza ukaoa mwili mzuri ukaoa roho mbaya. Nipungie mkono kama unaanza kunielewa. Hapo lazima uelewe kabisa ya kwamba kuna vitu viwili tofauti. Biblia inasema kilichozaliwa kwa mwili ni nini? Ni mwili. Kilichozaliwa kwa roho ni nini? Ni roho. Hasa unisikilize hapa ikusaidie hii. Mwili wako wewe umezaliwa na baba yako na mama yako, lakini roho yako wewe umezaliwa na Mungu. Ndio maana sharti la kwanza kabisa ili uweze kumsikia Mungu, lazima uzaliwe mara ya ngapi? Mara ya pili. Mara ya pili. Sasa tumeanza kupata uelewa mzuri wa Mungu jinsi alivyo, kwamba Mungu yeye ni roho. Warumi 8:16 Biblia inasema, na roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Roho wa Mungu hawezi kuongea na mwili wako. Roho wa Mungu anaongea na roho yako. Sasa inakuwaje huwezi kuelewa? Napokwenda kumalizia, nataka nikupe hinti chache ambazo tunaanza kuzigusa. Sikiliza. Je, umewahi kuamka asubuhi siku moja unajisikia una huzuni bila sababu? Naongea na watu au na binadamu? Umewahi kujikuta siku moja huzuni inadumu karibia siku 3, 4, 5, alafu baada ya hapo kuna msiba unatokea wa ndugu wa karibu? Laiti ungelijua ni message unaletewa, huenda kuna hatua ungechukua na vingine huenda visingetokea. Je, umewahi kuota ndoto zinazofanana mara 2 au mara 3? Ukikuta ndoto inajirudia, ina ujumbe. Kuna njia nyingi Mungu ambazo anatumia kuongea na sisi. Tatizo ni kwamba sisi hatuelewi. Unaweza kuuliza mchungaji, kwa nini hatuelewi? Sababu ziko nyingi. Huenda hujazaliwa mara ya pili, au huenda umezaliwa mara ya pili, lakini roho yako bado ni toleo la zamani. Wakati Roho Mtakatifu anatumia Samsung S10, wewe unatumia Nokia ya tochi kwenye roho 110. Nimeagiza ya kwangu, ninayo hiyo 110. Sikia. Na hizi simu zetu hizi za tunaita mulika mwizi, hizi ndogo ndogo hizi, ukachukua ujumbe wa picha ukautoa kwenye simu ya kisasa, simu janja, ukatuma ule ujumbe kwenye simu ile mulika mwizi, sikia majibu yatakayotokea pale. This message cannot be displayed. Ujumbe huu hauwezi kusomeka. Hasa unisikie. Kuna wakati Mungu amekutumia message kibao, lakini kwa sababu unatumia roho toleo la zamani, umeshindwa kumuelewa. Unasikia mtu anakuambia, nimekutana na mtu fulani kazini, ehe, imekuwaje? Tumesalimia, hajawahi kunikosea kitu, anajaribu kuwa rafiki yangu, lakini kila nikijaribu kumruhusu nasikia sina amani moyoni, lakini hajanikosea kitu. Kuna message unapewa. Laiti ungelijua. Naongea na watu ambao kuna watu walikuja maishani mwenu wakawaumiza, lakini ukikaa chini ukitulia, Mungu alikutumia ujumbe ila ulipuuza. Naongea na watu ambao hivi tunavyoongea upo kwenye ndoa Chungu na huwezi kutoka. Nikwambie, huwezi kutoka. Kwa nini? Kwa sababu Biblia imesema huwezi kutoa talaka isipokuwa ni kwa kosa la uasherati, na hata hilo umeambiwa samehe 7 mara 70. Lakini kama ungelimsikia Mungu mwanzoni, usingeingia kwenye hiyo ndoa ambayo leo inakusumbua. Najua unaniuliza, mchungaji, sasa kama siwezi kutoka na nimeingia mkataba nifanyeje? Na nilipuuza sauti ya Mungu. Nakupa ushauri wa bure, piga magoti, omba neema ya kukaa hapo bila kuharibiwa. Mshike mkono jirani yako, mwambie imeze hata kama ni chungu. Laiti ungelisikia sauti ya Mungu katika biashara yako, katika maisha yako, kuna vitu ambavyo vimekupata, hivyo vitu visingekupata. Na nikwambie, hubiri ambalo linagusa ni hubiri ambalo limemgusa na mhubiri mwenyewe. Hata mimi naongea na ninyi sikufikia hivi kwa usiku mmoja. Hata mimi nilikumbana na vituko. Kuna wakati Mungu aliongea na mimi sikumsikia, na kwa kuwa sikumsikia na sikumuelewa nikapata majanga mengine. Aliniumiza, mengine alinitesa. Laiti ningelimsikia Mungu nisingeliingia hasara zingine ambazo niliingia, lakini kwa sababu tu Mungu alinipa neema yake nikaanza kumwelewa. Tangu nianze kumsikiliza nimeepuka hatari kuliko hapo mwanzo. Unaweza kusema, pastor, ina maana sasa hivi huzipati kabisa? Hapana, si kwamba sizipati. Kwenye kuisikia sauti ya Mungu hakuna ambaye amefika 100%. Hata mimi naendelea kujifunza kila siku. Natamani na wewe ujifunze. Naomba tusimame. Tunaanza kuchambua vizuri maeneo ya kusimama, vizuizi ambavyo vinazuia, na baadaye tutaanza kuangalia ni njia gani Mungu anazotumia ili kuongea na sisi. Lakini kabla ya kuomba, kwa wale wote walioko hapa na wanaotufuatilia kwa umbali, naanza nao walioko hapa. Ikiwa uko hapa unasema, mchungaji, kabla kambi hili halijafungwa, mimi nimeanza kusikia sauti ya Mungu hapa, nahitaji kubatizwa, naomba unyooshe mkono wako mahali ulipo bila kuogopa, maana hujui ya kesho. Unasema, mchungaji, ubatizo ukitokea niko tayari kubatizwa. Nyosha mkono wako bila kujali mtu yeyote. Asante sana rafiki, nyosha mkono wako. Je, kuna mtu mwingine? Nyosha mkono wako nikuone. Kuna yule pale nimemwona, kuna yule pale, kuna yule pale, kuna yule pale. Nyosha mkono wako. Tuna ubatizo siku ya Ijumaa. Acha kusikia sauti za watu, sikia sauti ya Mungu inayosema na wewe. Nyosha mkono wako, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako popote ulipo. Nyosha mkono wako ambao unasema niko tayari kubatizwa wakati wa makambi haya. Nyosha mkono wako. Na wewe ambao unatufuatilia ukiwa mbali kwa njia ya television, nina wito kwa ajili yako. Ikiwa umekubali kumpokea Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, popote ulipo, tafuta kanisa la Waadventista wa Sabato, nenda ukajitambulishe, jitoe, watakupokea, watakuelekeza na utapata ubatizo. Mungu akubariki sana. Fumba macho tunapokwenda kuomba sasa. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, asante sana kwa neema yako. Leo tumejua we ni roho, na sisi pia ndani yetu umetuumba tukiwa roho. Tusaidie ili tuweze kuisikia sauti yako. Wote waliojitoa kwa ubatizo popote walipo, wabatize kwa Roho Mtakatifu. Asante kwa ajili ya wote waliofika katika mkutano huu na wale ambao wanasikia wakiwa mbali. Ikiwa kuna yeyote mwenye msongo wa mawazo, msongo wa mawazo uondoke kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Yeyote ambaye ni mgonjwa akiwa hapa au akiwa mbali, apokee uponyaji ndani ya sekunde hii sasa hivi kwa utukufu wa jina la Yesu. Asante maana umesikia na utatenda. Kwa jina lako Yesu tumeomba na kuamini, amen.